Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Alright kabisa, leo ni siku nyingine, by the way, of course nina story nyingine ambayo ina trend zaidi town. Na leo bwana, ikiwa ni siku nyingine kabisa kwa wale ambao ni mashabiki na wapenzi wa Zari the Boss Lady, I got something for you here na kusogezea baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza mnamo mwaka 2019 ikiwa ni half year, yani ikiwa ni nusu ya mwaka tayari tumeshaingia mwezi wa sita, leo ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa sita mnamo mwaka 2019. Kwa kutumia page mama zaidi ya Instagram, Zari the Boss Lady amepromote baadhi ya vitu ambavyo maybe hujavijua, lakini that is how it is. Lakini kama ndo kwanza kabisa amepata ya time ya kunitembelea ndani ya HBTV, by the way mimi naitwaga HB HAS BILLION, I mean yani HAS then BILLION has billion, na nina kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. You just make sure kwamba umetune in ndani ya HBTV masaa 24 na hakikisha umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde tu tutakapokuwa tumeziweka hewani. Naomba niupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, siku ya leo kupitia mtandao mkubwa zaidi ule wa Instagram, Zari the Boss Lady ameuchafua kwa namna moja ama nyingine mara baada ya kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa yuko sehemu ya kupikia, I mean akiwa amekaa kitchen, sehemu ambayo kulikuwa kuna mwanaume mwingine bonge la bwana ambaye alikuwa amekaa pembeni, na hatujui kwamba alikuwa anamsaidia kupika ama ilikuwa imekuwa kuwaje. Sasa kupitia mtandao mkubwa zaidi ule wa Instagram wa Zari the Boss Lady, kilichojitokeza ni kwamba Zari aliposti hiyo picha akiwa yuko na huyo mwanaume, na alichoamua kukifanya ni kumtagi kama sehemu ya kuonesha namna ambavyo pia na yeye alikuwa ameguswa na alikuwa amedhamiria kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Na HB nilivyoiona hii nikasema sina budi kuhakikisha kwamba nimeisogeza zaidi karibu na masikio yako na kuhakikisha kwamba nimeisogeza karibu na macho yako ili uweze kuona na kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Naomba mimi nikuoneshe kile ambacho amekiposti ili uweze kujua ni namna gani ambavyo hali halisi ilikuwa inaendelea. And this is one of the best information and this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.